Amani, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na tumefika hapa leo Huruma Convent kwa ajili ya kuzindua provinsia ya Kaskazini Mashariki. Provinsia ni tawi la shirika ambalo linakuwa na uongozi wake wa kusimamia malezi na utume kwa ukaribu. Kulikoni shirika linapokuwa likubwa na pana sana, inakuwa vigumu kwa uongozi wa shirika kwa ujumla kufuatilia mambo kwa ukaribu. Kwa hiyo hii provinsia imefunguliwa leo, imezinduliwa leo, ikiwa ni ya pili kwa shirika hili. Ya kwanza tulizinduliwa mwaka 2018 kule Mwanza. Sasa leo imezinduliwa hapa kwenye nyumba mama, na makao yao makuu itakuwa ni pale maili 6 kwenye novitiate ya shirika hili. Ndio lengo la kufungua matawi hayo ni kufanya kwa ukaribu yale ambayo shirika kwa ujumla inafanya. Kwa hiyo kwa kuwa na uongozi utakaofuatilia kwa ukaribu malezi, wale wanaochaguliwa kujiunga na shirika, utume wao, lakini pia kutegemeza provinsi ya kiuchumi, kipersonel, yani kwa wahudumu wenye kwenye ofisi mbalimbali, kwa mfano elimu, mambo ya afya na maendeleo kwa ujumla, na hata pia kuhudumia kule ambako wanatumwa na kanisa kufanya shughuli mbalimbali. Jamii itambue kwamba uwepo wa mashirika miongoni mwetu baraka ya Mungu, kwa sababu kila shirika linakuwa na karama yake na wito wake. Wanaposimamia shughuli kwa ukaribu, kwa mfano malezi ya watoto ama vijana ama watu wazima, huduma hizo zinahitajika sana kuimarisha raia na familia na jamii kwa ujumla inaimarishwa kutokana na huduma za hawa watawa. Kwa hiyo jamii wapatie msaada, ushirikiano. Kuna baadhi yao wanaowafanyia vitu vibaya kama kudokoa, kuifanya wizi, kudanganya. Sasa hiyo inavuruga ule mpangilio ambao amejipanga kuhudumia watu kwa unadhifu na kwa uaminifu.
Sasa hivi vijana wengi.
Hilo ni swali kubwa sana, linategemea kila mmoja, hasa wazazi. Kuna wazazi ambao bahati mbaya hawakujiandaa kwa wazazi wenyewe, kujilea ni shida, sasa hawawezi kulea watoto wao. Wanaojitolea kuwasaidia wazazi wanakosa pia ushirikiano. Kwa mfano, kuna shirika la Mtoto Mtakatifu, wanapoambiwa watoto waje kanisani kupata malezi hayo, baadhi ya wazazi hawapeleki watoto. Matokeo yake sasa wenyewe wanashindwa kuwalea, kanisani hawapati fursa ya kulelewa. Sasa mwishoni watoto wanabaki kama vile hakuna mtu anayewajali. Hii siku kwa pale ambapo walipovuruga wanatafutwa kama wasiotakiwa. Kumbe kwa jambo la malezi linahusu wazazi wanaokaa kwenye mkao wa kupata familia, kupata watoto. Hebu wajifikirie kwamba hivi hawa watoto tunavyowalea, angalia kuku. Kuku akishaangua vifaranga hatelekezi, anawalea mpaka dakika ya mwisho aweze kujitegemea wenyewe kutafuta chakula. Sasa kama kuku anaweza, sisi binadamu inakuwaje? Kwa malezi ni changamoto kwa sasa hivi, wazazi, walezi, hata shuleni. Kuna baadhi ya walimu wanaokataa kufundisha dini. Sasa ni changamoto kubwa sana. Wao wanayo nafasi ya kufundisha, lakini hawataki mambo ya kiroho, wanazembea. Unapomfundisha mtoto taaluma za kawaida akakosa elimu hii ya Mungu, basi hata kuwa na hofu ya Mungu wala hofu ya haki za binadamu. Mtu ambaye anakuwa na utaalamu lakini ndani mwake roho haijakaa vizuri. Kwa hiyo malezi ni jambo la kushirikiana pamoja, wazazi, kanisa, misikitini, kila mahali watu wajue kwamba ni swala ambalo linatuhusu sisi sote. Na vijana ambao wanatazamwa na watoto wadogo wajitahidi pia kujua kwamba wao ndio mifano inayoonekana kwa watoto hao, wazingatie pia malezi ya wadogo zao kwa lugha zao, mtindo wa maisha, lakini kuweka kipaumbele kwenye kufuata maisha ya kiroho.
Okay, tumsifu Yesu Kristo. Hapa ni Huruma Convent, Mother House ya Sisters of Our Lady of Kilimanjaro. Mi naitwa Sister Teresia Bureta, ni mkuu wa shirika hili la Masista wa Bibi wa Kilimanjaro, ambapo leo Mwenyezi Mungu ametujalia baraka zake tukaweza kufungua provinsia mpya, na hii ni provinsia ya pili. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa hizi provinsia tunazofungua, kwanza ni kurahisisha utume, alafu pia kuwafikia watu kwa urahisi, kwa sababu lengo letu kubwa ni kujitakatifuza sisi na kuwatakatifuza pia wengine. Kwa hiyo kwa hizi provinsia tunabaki na ile karama na roho moja ya shirika ile ya mwanzilishi, lakini inarahisisha utume. Kwa kifupi, kweli ningewaahidi washirikiane na Hawa wanaprovinsia kwa sababu wao wenyewe hawawezi. Nashukuru sana. Watu kwa kweli wameleta zawadi, kumekuja hata magari na nini, lakini sisi tungewaambia ni kujitakatifuza, kuishi ule utakatifu, kwa sababu hii mali ya dunia inafika mahali inaisha, lakini maisha ya kiroho tuko nayo mpaka mwisho. Kristu akiwa kiongozi wetu, yote yanafanikiwa, na hizi zawadi zitaenda kwa kadiri ya mpango na mapenzi yake.
Na leo
Mashirika yaliyoshiriki, kuna Umoja wa Wamama Wakuu Tanzania unaitwa TICAS, ambapo nilikuwa mwenyekiti wake kwa miaka 3, na kwa hiyo nimemaliza tu juzi. Haya mashirika yamekuja kwa kweli kwa wingi wa mama wakuu pamoja na mashirika mengine kanda ya kaskazini wamefika pia, mpaka mwenyekiti amefika na wengine wote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna umoja, tunaungana pamoja kwa sababu kazi tunayofanya ni moja ya kumtangaza Kristo.
Na kauli mbiu
Ya shirika kuishi unyenyekevu na utayari wa Kristo, hiyo ni karama. Kauli mbiu upendo na utumishi wa mapendo ya Kristo kwa watu wote.